Habari yako mzee wangu?
Nashukuru mimi niko salama.
Taarifa iliyotoka jana baada ya vikao vya muda mrefu sana, mara tulikuwa tushazoea mabarua tu, kukicha barua kukicha barua, Simba, Yanga, TFF, bodi ya ligi.
Ndio. Ndio.
Lakini taarifa ya jana kwanza zilianza picha kuenea, viongozi wa Simba na Yanga wameenda kukutana na mama Dodoma.
Ndio.
Baadaye barua tu ikaanza kutiririka, ngoma inapigwa tarehe 25. Twende hapo kwanza.
Ngoma tarehe 25 inapigwa na kifo kiko pale pale. Yanga anakimbiaga mechi sana ya Simba ilikuwa Jumapili. Sio ya kwanza hii. 2021 uzinduzi wa Dkt. Mwinyi, ngoma ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Yanga yakimbia. Na hii vile vile Jumapili, sasa ngoma yapigwa Jumatano. Lakini msimamo uko pale pale. Huu ni uzembe wa viongozi wetu wa soka Tanzania. Unajua ukizoea kupokea pesa, hata kama kupokea pesa ni kama mtu wa pesa tu. Uzembe uliofanyika ule,
Uzembe uliofanyika.
uzembe uliofanyika viongozi wa mpira mliona joto yake leo. Na hii ndio mpira unarudi nyuma miaka yote kwa uzembe kama ule. Wanaolifanya walijui. Kama ilikuwa wanafuata sheria 2021 ingetumika sheria, hata tarehe 8 ingetumika sheria. Lakini hawatumii sheria, wanatumia uzembe.
Uzembe huu ambao tunauzungumzia hapa unaonyesha ndio huu ambao Yanga ameamua kusimama na kutafuta sheria ambao next time hatutaki tena kuja kuuona.
Ndio itakiwa vile. Ukiamua kujitoa mwanga, jitoa mwanga kwa kweli. Ukiamua kujitoa mwanga, jitoa mwanga kwa kweli. Simba alikuwa hajaelewa jambo lile. Wamekuja kuelewa mwishoni. Kama Yanga alichosimamia ni kizuri, kwa sababu kinawaokoa wao na kinaokoa na timu zingine. Bodi ya ligi ilikuwa inaumiza vilabu vingi. Sio Yanga peke yake, vilabu vingi. Lakini kama msimamo unakuwa kama hivi, Yanga kashasimama kama hivi, bodi ya ligi hatafanya uzembe tena kama ule.
Nataka kusema kwamba Yanga ameamua kujilipua kwa ajili ya vilabu vingine.
Yanga si upande wa Ikulu wale wanajua yote. Yanga, Simba, timu yenyewe wote wako Ikulu. Kama mama atasikia Yanga waziri, Simba nyingine hamna wanamongo mle, wala Azamu hamna. Watu wote wako ndani mle Yanga na Simba tu. Na matokeo yameitwa na amekubaliana. Si umeona jambo limenyoka? 25 kinapigwa.
Simba alitoa barua akasema kama itagairika tarehe 15 hatacheza mchezo mwingine wowote ule wa dabi.
Haiwezekani swala hilo, maneno tu yale. Mama keshaamua au viongozi wameamua ndo vile. Nani kama mama? Mama ndo mtu mwenye huruma, kawaita tatizo nini? Kawasikiliza, kama sikizeni. Haya yote ya utoto. Wewe huyu na huyu mtu na ndugu nyinyi. Chezeni tarehe 25, mimi naamua hivyo.
Tumeanza kushuhudia viongozi wa bodi ya ligi ambao walikuwa wanaharibu ligi yetu wameanza kutiririka, wameanza kujivunja.
Wale ndio wanaharibu kwa sababu wale wenyewe walikuwa kibelea kwa madogo madogo ya mfuko wa kulia au kushoto. Ndio tunawaponza hicho. Kwa mfuko wa kushoto na kulia. Mbona kwanza kwa siku Simba ashazuia asiingie uwanjani kufanya mazoezi. Sawa, ilikuwa bado itumike cheo bwana wenyewe kufanya, chezeni kwanza. Haya mengine yote yatafanyika. Sio kugomea mchezo. Umeona? Ndio kosa ile kuanzia pale. Wangepiga pale au walisema kiusalama. Usalama gani? Kama Simba angefunga nikitoka gomvi. Kwani Simba akafunga mangapi na Yanga? Mbona hajapigana? Ila
Usalama una njia nyingi, lakini muda mwingine unapokuwa na wachezaji kama 6 au 7 tegemeo majeruhi, miongoni mwa sababu za kisalama, ukiwa unatafuta sababu nayo ni hiyo sababu za kiusalama.
Ule uzembe. Uzembe huo. Kwani Simba hajafunga timu imetimia, Yanga hajafunga timu imetimia?
Amefungwa.
Sasa kwa nini hiyo hiyo? Pale ingechezwa siku ile, hapo uamuzi wa mtu mwingine. Lakini wale matokeo yake ndio haya umeona. Wale wapenda sana timu, matokeo kama kazi hawana na wale. Wale kazi hawana. Sasa hivi watatoka kalai la kuuza miogo. Sasa hivi wale watauza miogo.
Miogo mtaani tena, miogo ya Tanga.
Hapana, watakaa sehemu watafunga kijiji cha kuuza hamna tena. Wale washaumia.
Unataka kusema mzee Mguto anaenda kufungua kijiwe cha kahawa?
Wale washaumia Mguto. Tena Mguto ndio safari kwa muda mwingi za alikuwa anataka kubishi tu pale. Yeye ndio ilinyoka muda mwingi safari yake yule. Baada ya kumaliza mkataba wake na kosti uongozi alikuwa ashaondoka. Hii aibu.
Amkuta aibu.
Baada ya kujiuzuru kwa lazima ameamua mpaka alazimishwe.
Yaani sawa sana mtu mvua nguo Kariakoo asema watu hawajaniona, ndugu zake hawajakuona, kwa Kariakoo amekuona kango imekuvuka wewe. Hii aibu.
Unasema kama Kariakoo nini?
Hii aibu yani imeini mimi mvuka nguo Kariakoo watu hawajaniona, sio hawajakuona, ndugu zako hawajakuona, watu wamekuona Kariakoo. Wewe Kariakoo kuvuka siku watu hawajakuona. Yaani mkuta aibu.
Na siku hizi watu sasa haraka tu wameisambaza mtaani.
Mtandaoni. Hiyo mwenyewe sasa hivi kwa mtandaoni. Alichogomea maana kesho mkuta aibu. Angetoka mapema hata singemkuta aibu. Sasa hivi mtangazo. Kiko wapi? Ulikuwa unagoma nini? Kiko wapi? Ishatoka hiyo. Sasa hivi yani aibu.
Wananchi wanasemaje upande wao? Bado mmoja, Wilfred Kidao.
Wanamtafutia njia, atatoka huyo. Atatoka huyo. Yanga na Simba ni klabu za fitna, sio za mpira. Wakianza fitna lazima watatoka. Yanga ya Karume, Simba ya Karume. Na pale kwenye baraza ile baraza ya fitna 35 katika mmoja wao wa kugombea huru nchi wakasema hapa sisi kaidi watatujua sana, tugawanyike. Wakagawanyika. Wakagawanyika kwa mbili ile. Ile baraza la fitna. Wakipanga fitna zao ndio kama hivyo.
Kwa hiyo unataka kusema Simba na Yanga wakipanga fitina zao huchomoki.
Chomo si lini klabu ndogo ilimkataa rufaa Simba kashinda lini? Simba rufaa yao Yanga na Simba na wenyewe kati wao wanajuana. Lakini sio na Mungu kwa rufaa kwa Simba ishindi.
Kagera Sugar alishinda, lakini
Kulikuwa na mtu wa Yanga mle pembeni.
mgongo wa Malinzi.
Kuna mtu alikuwa alisimama pale. Kuna mtu alisimama nyuma pale. Wewe kaa mbele, mimi niko nyuma. Alisimama mtu pale.
Ndio maana hakutoboa.
Peke yako toki pale. Unaona, ukiona ameshinda timu ndogo katika rufaa, kama ulimkataa Yanga, Simba yuko pembeni. Na ukishinda rufaa ulimkataa Simba, Yanga yuko pembeni.
Wanasemaje? Simba alikuwa anaonekana anaitaka dabi kwa haraka sana tarehe 15 baada ya kuona Yanga hachezi, lakini sasa hivi baada ya kutangazwa dabi Juni 25 kama amerudi nyuma hivi.
Nikata ile mbaya, nikaa Jumatano, ilikuwa Jumapili tumeshaelekea. Jumapili Simba afungwe na Yanga hata siku moja. Jumapili atoke, lakini Jumatano papato papato kwa kweli. Sisi hapa letu bado moja tu. Sema ndio Yanga na Prison asumbuke. Japo tawi lake hakuna mtu anataka msumbue.
Kipi hizo anaweza kumsumbua Yanga?
Ana kama msumbua Yanga akiamua tu. Refa sio kayoko lakini. Na refa ni labda ni nini?
Labda ndio anaweza kumsumbua.
Ni nini? Kuna penalti nyingi tu. Sio moja. Penalti nyingi tu.
Au Kefa Kayombo refa.
Mwanadada mmoja, kuna dada mmoja pale kwa Garansimeni alikuwa.
Tatu Malogo.
Sinajua kama mimi ile. Anakuwa kadi yake. Ile kadi yake nyekundu, njano ana ile. Ya njano na kana ya njano ana.
Au Arajiga.
Alajiga pande kule ile. Arajiga tuitaki.
Juni 25 mwamba yupo katikati.
Simba anachukua, anamfunga bwana. Simba anamfunga. Simba anachukua ushindi huo.
Lakini ndio mechi ya mwisho na ndio mechi ya kombe uwanjani.
Na ndio Simba ndio anatupendea kombe liko uwanjani na.
Inasemekana lakini Simba tarehe 22 baada ya mechi watavunja kambi. Haya maamuzi wao hawajalizika nayo.
Sio kweli. Sio kweli. Washaamua. Wanacheza hiyo.
Wanacheza.
Avunji kambi hiyo. Avunji kambi.
Hatoroki mnyama.
Avunji kambi. Na anasingizia tu, anataka kudanganya watu. Lakini Yanga jazali angalie Simba kwa vibaya sasa nikasirika, haina hata kombe moja ujue.
Yanga mwenyewe kasirika lakini.
Yanga wasi sio kama Simba. Yanga sio kama Simba bwana.
Macho macho.
Simba nikasirika hata kombe moja mpaka sasa hivi. Hata ngao jamii hana.
Ina maana mashindano yote aliyoshiriki ameenda kuzurura.
Sio kuzuia. Alikwenda kupasha moto mwili. Mwaga kumfunga Yanga watu wa kombe.
Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.